Hujambo mtazamaji na karibu katika Kurunzi Live leo hii ambapo uko nami Jacob Safari na mwenzangu hapa ni Hawa Bihoga.
Hawa Bihoga.
Karibu sana. Leo Hawa, mada yetu kuu katika Kurunzi Live ni Disco Matanga. Unalifahamu hili Hawa?
Nimelisikia lisikia kutoka kwa marafiki na watu ambao tunawafahamu ambao wanatoka maeneo ya Kenya na Uganda, kwa sababu mimi natoka Tanzania. Disco Matanga hakuna hicho kitu.
Kwa kweli Kenya na Tanzania ndiko na Uganda kama ulivyosema ndiko Disco Matanga linakofanyika sana. Na we mtazamaji unalifahamu hilo Disco Matanga? Kama unalifahamu tueleze zaidi kulihusu katika kurasa za mitandao yetu ya kijamii, na kama huna ujualo tulia papo hapo, usiondoke, tutakutoa taka za masikio.
Kabisa.
Hivi majuzi serikali ya Uganda ilipiga marufuku sherehe za Disco Matanga ikidai kwamba sherehe hizo zinachangia kueneza udhalilishaji wa kingono. Disco Matanga chimbuko lake ni nchini Kenya, ambapo watu hukusanyika usiku anapofariki mtu kwa ajili ya kuchangisha fedha za kugharamia mazishi yake Hawa.
Na katika sherehe hizo za Disco Matanga, kinachowavutia watu pakubwa ni muziki ambao mara nyingi huchezwa kwa sauti ya juu na michezo mbalimbali inayofanywa na kuongozwa na mshereheshaji ama wengi wanavyoita MC. Hizo zote zinakuwa ni kwa ajili ya kuchangisha fedha kutokana na kuwa miziki inayochezwa katika Disco Matanga ni miziki ya kisasa. Vijana wengi wa kiume na wa kike ndio wanaovutiwa zaidi na sherehe za aina hiyo.
Na wanapokusanyika hawa vijana hawa, mengi hutokea mbali na yale malengo yaliyokusudiwa ambayo ni kuchangisha fedha. Lengo kuu la Disco Matanga ni kuchangisha fedha, na sherehe hizo hufanyika usiku wakati kila mmoja ameshatoka kwenye mihangaiko yake ile ya kutafuta cha kupeleka mdomoni kinywani. Aghalabu waliofiwa huweka meza na sahani ya kuchangisha fedha huku muziki ukiwa unapigwa, na eneo hilo ndilo eneo pekee lililo na mwangaza wa taa. Watu wengine wanaohudhuria Disco Matanga mara nyingi huwa wameketi gizani, na huko gizani ndiko mengi hutokea miongoni mwa vijana hawa.
Na vingine vinavyofanyika huko ni vileo vya kila aina, madawa ya kulevya kama vile bangi ndivyo vinavyotumika katika maeneo hayo ya gizani, ambako kwa kawaida kuna mikusanyiko ya vijana wa kiume na wa kike ambao mara nyingi badala ya kujihusisha na shughuli nzima ya uchangishaji wa fedha kwa ajili ya familia ya aliyefariki, wanaishia kujihusisha na utumiaji wa vileo na madawa ya kulevya, na yote hayo huishia kwenye ngono. Ngono hiyo kwa sehemu kubwa huwa hakuna kinga inayotumika, jambo linaloongeza hatari ya kuenea kwa magonjwa ya zinaa.
Na ndio sababu hawa serikali ya Uganda ikazipiga marufuku sherehe hizi za Disco Matanga. Na si serikali ya Uganda pekee, nchini Kenya ambako sherehe hizo zinachimbukia, serikali mara kadhaa imezipiga marufuku kwa sababu ni sherehe ambazo zimechangia maisha ya vijana wengi hasa wa kike kuharibika, kwa kuwa mbali na magonjwa ya zinaa, wengine huishia kupata mimba za utotoni. Na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya watoto UNICEF lilifanya utafiti wake huko magharibi mwa Kenya katika kaunti ya Homa Bay, na katika ripoti yake iliyochapishwa mwaka wa 2020 likapata kuwa sherehe za Disco Matanga hawa zimechangia pakubwa kwa mimba za hizo za utotoni kuenea na kuenea pia kwa virusi vya ukimwi.
Nataka nikujulishe kitu kimoja katika hili. Nchini Tanzania kuna kitu kimoja ambacho kinaendana sana na hiki, lakini kwa Tanzania unapozungumzia matanga ni huzuni na kumfariji familia waliopoteza mpendwa wao. Lakini Tanzania kuna kitu kinaitwa kigodoro. Hiki kinakwenda sanjari na hichi kinachofanyika. Mtu anaweza akakaa tu akasema leo ni sherehe yangu ya kuzaliwa, kwa hiyo akasema tutakesha usiku kucha, anaenda kuchukua kibali kwa serikali za mitaa na akishapewa anafunga mziki wake. Kwa hiyo hapo watu watakula, watakunywa, watatunzana, michezo ya kila aina itafanyika ikiwemo kutambiana, lakini aina ya uchezaji pale ndo imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa serikali na kutaka kuvifungia hivyo vishughuli vidogo vidogo, hivyo visherehe Vinavyoitwa vigodoro.
vinavyoitwa vigodoro. Lakini vigodoro huwa ni kwa sherehe peke yake,
Ni sherehe peke yake, kama ni Kama hapa wanasema disco matanga ni kwamba matanga, unapozungumzia matanga kwa Tanzania ni kufariji familia na kujumuika na wale waliopoteza mpendwa wao.
Si mambo ya huzuni. Naam, naam.
Kwa hiyo ni sehemu ya huzuni.
Mm.
Huwezi kufanya rabsha za aina yoyote kama hizo za kusherehekea, kupiga mziki, kufanyaje. Utafungwa mziki kwa ajili ya matangazo na kuendesha ibada, na watakesha kwa ajili ya kufanya ibada.
Mm.
Lakini Tanzania sasa hivyo mtu anasema tu leo mwanangu kamaliza darasa la saba, kwa hiyo anafanya sherehe. Sherehe inayofanyika ndio hayo. Kama hapa watu watavuta bangi, watu watakunywa pombe za kila namna, watu watapigana pale, kwa sababu mtu akishakuwa hayuko sawa kiakili anaweza akafanya wenyewe wanasema kubusti, anaweza akafanya kitu cha aina yoyote ile.
Mm. Hayuko sawa kiakili, ametumia vitu vingine ya. Mm. No.
Kwa hiyo ile kidogo na aina ya uchezaji ambao ulikuwa ukifanyika pale, kwamba mtu anaweza akacheza akavua ile nguo akabaki na nguo yake ya ndani tu.
Mm.
Kwa hiyo ile kitu serikali ikasema hapana, lazima tufikirie upya aina ya sherehe watu zinazofanyika. Hawezi kuzuia sherehe zote kwa sababu kila mtu anafanya sherehe kwa namna yake, lakini
Naam. Kwa hiyo vigodoro havijapigwa marufuku.
bado kulikuwa kuna matamko kadhaa tu ya ustawi wa jamii, wizara inayoshughulikia masuala ya wanasema ustawi wa jamii na lakini pia wizara ya afya ilikuwa, wizara ya mambo ya ndani pia.
Mm.
Hizi zote ziliketi pamoja kuhakikisha kwamba hili linashughulikiwa na linaangaliwa upya. Kwa hiyo kulikuwa kuna zile sheria ndogo ndogo ambazo zinawekwa na halmashauri pengine na utaratibu ambao unawekwa na serikali za mitaa ulikuwa unafanyika, na hasa sehemu ambazo zilikuwa zinafanyika sana ni miji ile ya pwani.
Mm.
Unazungumzia mwambao wa bahari ya Hindi, lakini pia Morogoro, mji kasoro bahari wenyewe wanaita.
Naam. Naam. Mm.
Dodoma ni kwa sababu mji mkuu na mji ambao unaleta watu wengi kutoka maeneo mbalimbali na una mchanganyiko wa kiutamaduni. Mwanza kidogo ilikuwa inaibuka katika maeneo wenyewe wanaita maeneo ya Uswahilini, wale ambapo Waswahili wengi, kuna maeneo hayo ambayo Waswahili wengi wamejitenga.
Mm.
Kwa hiyo hizi sherehe za aina hii zilikuwa zinaibuka sana.
Mm.
Kwa hiyo mamlaka za maeneo husika zinaweka zile sheria ndogo ndogo kuhakikisha kwamba kama kuna sherehe inafanyika, inafanyika katika misingi inayozingatia utamaduni na inatunza ile utamaduni husika. Kama ni sherehe ya kumcheza mtoto, basi izingatie ule utamaduni husika ambao hauchupi mipaka ya kisheria.
Naam. Kwa kweli ukiangalia ni kama mambo yanawiana sana katika eneo lile la Afrika Mashariki, labda yanakuwa tofauti ni kidogo tu hivyo. Lakini tukirudi katika mada yetu hawa, kuna wasikilizaji wetu tulikuwa tumewauliza kuhusiana na swala hili la disco matanga.
Kwa upande wangu mimi namuona Justin Brasius, yeye ameandika kwake, siku hizi ndiyo desturi mpya, mtu akifa kwenye matanga kama vile ni kwenye harusi kabisa. Muziki unapigwa, ng'ombe zinachomwa na pengine unakuta marehemu kafariki kwa sababu ya kukosa chakula, ila kwenye msiba wake watu wanakula wali wa kutosha tu.
Mm.
Lakini namuona Audifesi Felician anasema muziki au disco kwenye matanga ni mojawapo ya vitu vinavyotumika kuwakusanya watu. Hii inatofautiana tu baina ya jamii na imani.
Mi namwona hapa Jefa Kalama, yeye anasema disco matanga ziko sana, hususan Kenya, hasa hasa pwani ya Kenya. Huo ni utaratibu na mila yetu. Mtu akifikwa na msiba, njia nzuri ni disco matanga, ili watu watoe mchango kusaidia familia iliyoondokewa na mpendwa wao. Alafu kuna Noah Kapindo kutoka Mbeya kule, yeye anasema mi sijawahi kuona, ila mziki wa nyimbo za dini kwa ajili ya kufariji wafiwa upo, lakini kuweka kama disco hiyo sijawahi ona, labda kwa makabila mengine hawa. Na baada ya kupata maoni hayo, wacha tukupe picha tu ya jinsi sherehe hizo za disco matanga zinavyofanyika. Na safari hii tumekwenda huko Uganda ambako zimepigwa marufuku huko disco matanga kutokana na sababu hizo ambazo tumekutajia hapo awali.
Na maingo.
Mwandishi wetu Lubega Emmanuel amehudhuria mojawapo ya sherehe hizo na kutuandalia video ifuatayo.
Muziki na densi kwenye matanga maarufu kama disco matanga Hushuhudiwa miongoni mwa jamii za mashariki mwa Uganda na magharibi mwa Kenya. Ni tafrija muhimu sana wakati mtu anapofariki, ambapo jamaa na marafiki hujumuika kukusanya fedha za kugharimia maziko na matanga yenyewe.
Watu wengine hudhani huwa ni furaha, lakini si furaha, wanataka tu kupata pesa.
Pesa hizo husaidia kununua mahitaji muhimu.
Katika disco matanga, watu huonyesha upendo wao kwa marehemu na kumwenzi kwa mchango wake katika maisha yao. Hali hii huwapa wafiwa faraja na afueni kutokana na majonzi. Hata hivyo, maafisa wa tawala mbalimbali za serikali za mitaa nchini Uganda na Kenya wameanza kupiga marufuku disco matanga. Wanadai zinasababisha maovu mengi ikiwemo ulevi wa kupindukia, matumizi ya mihadharati kama vile bangi na ubakaji. Hali hii husababisha wasichana kupata mimba za utotoni au kuambukizwa magonjwa ya zinaa na virusi vya ukimwi. Marufuku kama hiyo imetolewa hivi karibuni nchini Uganda, hasa katika wilaya ya Namayingo na waziri wa masuala jumuishi.
Happy about
Ninafurahia marufuku ya disco matanga kwani nina imani itachangia pakubwa katika kupunguza mimba miongoni mwa watoto katika wilaya hii ya Namayingo.
was the leading problem which was causing what teenage pregnancy in Namayingo district.
Lakini huenda marufuku hiyo ikapuziliwa mbali na wanajamii wengi wanaoamini kuwa disco matanga ni sehemu muhimu ya matanga. Baadhi yao sasa wamebuni njia za kuiendeleza kwa kuchanganya maombi, na kadri muda unavyoendelea, densi huchukua mahala pa maombi.
Tukio ni la kufiwa na hakuna kupigana wala wizi unaotendeka. Basi ubaya uko wapi?
Kyanjawulo nnyo kuba nakyo nadde
Matanga haya ni tofauti sana. Sikuwahi kushuhudia watu wakiomboleza kwa kucheza densi na baadaye sisi wenyewe tukafurahia. Ni njia nzuri ya kuomboleza majonzi.
akaseera. Actually naffe kennyini twatuuse ate ne tukyagala kuba twatuuse akaseera nga tulaba abantu bali mu tusanyusa, batandise okutuggyako ennaku.
Swali ni je, disco matanga inaweza kuelezewa kama desturi inayogeuka kuwa mila na kwa hivyo si rahisi kupigwa marufuku? Na je, wanajamii watazingatia kuepusha maovu yanayodaiwa kutokea katika mijumuiko hiyo ya matanga?
Hawa, umeitazama video ya Lubega hiyo na ukaona disco matanga. Maanake Lubega amefanya video nzuri sana, ametuletea picha kamili inayokuwepo katika disco matanga.
Sana.
Una maoni gani kuhusiana na video hii?
Mhm. Katika masuala mazima ya uchangishaji wa fedha, kuna namna nyingi sana ambazo zinaweza zikatumika kuchangisha fedha kwa ajili ya kumstiri mpendwa aliyeondoka, aliyetangulia mbele ya haki. Mojawapo ni kuwatumia viongozi wa dini, kwa sababu tunapozungumza kifo, unazungumza ni mtu na mahusiano yake na Muumba moja kwa moja.
Naam.
Kwa hiyo ni vizuri ukatumia viongozi wa dini ama na viongozi wa serikali kwa ujumla wake. Nitakwambia kwa nini. Tunapotumia viongozi wa dini wanatukumbusha ukumbusho kwamba tuwe tunaweza kusaidia, kwa sababu kama umesoma maoni ya mtumiaji mmoja anasema kwamba pengine mtu amefariki kwa sababu tu alikosa chakula
Na watu wanakula kweli kweli kupitiliza pa.
na watu wanakula katika disco matanga. Kwa hiyo ni muhimu viongozi wa dini wakakumbusha umma kwamba kuwa na moyo wa kusaidia mtu anapokuwa na uhitaji, lakini pia kuwa na moyo wa kutoa pale unapohitajika kutoa. Pengine mtu alikuwa anaumwa, usisubiri mpaka aje akugongee mlango akwambie kwamba anahitaji msaada wa kiasi fulani, inakuwa haipendezi. Lakini pia viongozi wa serikali wanaweza wakatumia siasa zao kuleta ule umoja wa kijamii, kwamba ni muhimu kuwa tunajuliana hali. Tunapojuliana hali tunaweza tukajua mwenzetu ana uhitaji gani, na kama jamii tukaja pamoja kuondoa changamoto ile, kwa sababu tunapozungumzia kuondoka, maisha yanapofika tamati, kuna sababu. Kwa hiyo walau kupunguza zile sababu ambazo zinaweza zikachangia kuharakisha kutamatika kwa maisha.
Kwa kweli hoja nzuri hiyo sawa, ulioitoa Hawa. Wewe mtazamaji pia tungependa kufahamu maoni yako kuhusiana na disco matanga, kuhusiana kulingana na vile ulivyoona Ona hapo kwenye hiyo video ya Lubega, unafikiri ni utaratibu mzuri wa kuchangisha fedha za kugharamia mazishi? Tuandikie maoni yako na bila shaka tutakuwa tunayasoma kadri kipindi kinavyoendelea. Kwa sasa, na tukizungumzia maoni, kuna ambao tayari wameshaandika maoni yao kuhusiana na mada hii, na bora sasa tuyageukie maoni hayo. Dr. Said Mfinanga anasema hakika disco matanga ni ushetani, kwani hakuna kitabu cha Mungu kinachotoa maelekezo hayo, na hii ni ishara, ipo siku itafikia marehemu watazungushwa mtaa kwa mtaa wakichangisha fedha. Itakuwa kufa kufaana. Isaya Sambo ana haya ya kusema, hiyo disco matanga inayohusisha uchangiaji fedha za gharamia mazishi sijabahatika kuiona. Nachojua mimi, gharama za mazishi huwa jukumu la ndugu na jamaa wa marehemu, wakati huo burudani ya muziki ikihusika wakati wa mkesha wa kumfariji mfiwa. Hawa
Kwa haraka namwona Ramadhani Mchomvu, yeye ana maoni haya. Binafsi nashangaa sana mtu amepoteza mpendwa, badala ya huzuni na kutafakari wanapiga mziki. Kwa maana hiyo huoni mziki unafurahi mwenzako kuondoka. Lakini namwona maoni yako Adam Rashidi anasema kuhusiana na mada hii, binafsi disco matanga nimekuja kulisikia huku kuchangia tofauti na kule nilikozaliwa Tanga. Ni aghalabu sana kusikia vitu kama hivyo, ila hiyo ni miongoni mwa tamaduni tu za baadhi ya makabila. Lakini huu si utamaduni, tulisema mwanzoni, huu ni utaratibu tu.
Bila shaka si utamaduni, ni utaratibu tu hawa ambao nafikiri watu wamekuwa wamejiwekea, na sasa hivi kama alivyosema Lubega kwenye video yake, ni kama ambaye watu wanataka kufanya kwamba umekuwa ni utamaduni, lakini kwa kweli si utamaduni. Hawa, kifo ni kitu kinachohuzunisha bila shaka, ila inahuzunisha zaidi unapoona mahali ambapo watu wanaomboleza na pia kutafuta njia za kumstiri mpendo wao aliaga dunia. Watu wengine wanatumia nafasi hiyo kama sehemu ya kufanya anasa za kila aina pasipo kujali hisia za waliofikwa na msiba. Katika jamii nyingine, misiba inagharimu kiasi kikubwa cha fedha, na hilo lazima liheshimiwe, kwa sababu kila mmoja anachagua yeye jinsi atakavyomstiri mpendwa wake, na kwa wengine utamaduni ndio unaopelekea gharama hiyo ya mazishi kupanda. Hilo nalo lazima liheshimiwe, kwa sababu binadamu tuko tofauti na zile tofauti zetu ndio zinazotufanya tuwe jinsi tulivyo. Lakini nafikiri zipo njia nyingi nyingine wewe umezitaja Hawa, na nafikiri tunakubaliana kwamba hii njia ya disco matanga si njia bora,
Haivutii.
haivutii kwa kweli. Ni mengi yanayofanyika katika disco matanga, lakini tu una neno la mwisho kuhusiana na tunapoelekea kutamatika?
Tunamwambia mtazamaji wetu kwamba mjadala ni mpana sana, kwa hivyo tunaendelea kuzungumza na wewe kwa njia ya comment, wanasema wazungu. Kwa hivyo tuendelee kuzungumza hapo. Je, utamaduni huu unadhani uendelee, urasimishwe, uwe ni mzuri na uendelee katika jamii yako, au unadhani itumike utaratibu mwingine? Na utaratibu mwingine ambao unatamani utumike ni utaratibu wa aina gani? Mimi ni Hawa Bihoga, mwenzangu ni Jacob Safari.
Asante sana Hawa. Tuendelee na mjadala huu katika mitandao yetu ya kijamii, hasa mtandao wa Facebook. Hadi wiki ijayo, kwa heri kwa sasa.